Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Felista Deogratius Njau, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia TANROADS inaendelea na ujenzi na ukarabati wa barabara zinazounganisha nchi yetu na nchi zote jirani ikiwemo nchi ya DRC kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Serikali imekamilisha ujenzi wa kiwango cha lami barabara ya Sumbawanga Matai hadi bandari ya Kasanga yenye urefu wa kilomita 107 mkoani Rukwa, na tayari serikali imesaini mkataba wa kujenga kwa kiwango cha lami barabara ya Kigwira Karema yenye urefu wa kilomita 112 kwenda bandari ya Karema mkoani Katavi. Serikali inatekeleza mpango wa kuboresha barabara ya kuanzia Igawa Mbeya Tunduru kuwa njia nne, mkandarasi yuko site. Serikali inaendelea kuboresha viwanja vya ndege vya Songwe, Sumbawanga na Kigoma ambavyo vipo mpakani mwa nchi ya DRC. Kwa yote hii ni katika kuiunganisha nchi yetu pamoja na DRC. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama nilivyojibu kwenye swali majibu yangu ya msingi, barabara ambayo Mheshimiwa Felista ameitaja ya Kigwira kwenda Karema tumesha saini mkataba. Kwa hiyo baada ya kusaini, na maana mkandarasi anaanza kumobilize mitambo ili ujenzi wa kiwango cha lami uweze kuanza. Lakini serikali ya awamu ya sita hatujaishia hapo. Dhamira ya serikali, Tanzania ni sehemu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Tanzania ni sehemu ya Jumuiya ya SADC, lakini kuna African Union 2063, the Africa we want. Dhamira ya serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha position ya Tanzania katika mikakati ya kiuchumi kwenye jumuiya hizi nilizozitaja, EAC, SADC na AU ya vision ya 2063 the Africa we want. Tanzania tunataka tujipange tuwe vinara wa kiuchumi. Kwa hiyo ujenzi wa barabara hizi na nchi za jirani sio kwamba tunajenga tu kwa sababu tunawapenda sana, hiyo ni mahusiano mazuri, lakini pia kimkakati lazima tujiposition ili kuweza kujenga uchumi imara, kutengeneza ajira kwa wananchi wetu na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nikuhakikishie mikakati yote tunayo na tunaendelea kuitekeleza. Serikali imeanza utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa barabara ya Mabuki Jojiro Ngudu yenye urefu wa kilomita 28 kwa kiwango cha lami kwa awamu, ambapo mkataba wa ujenzi wa kilomita 3 kuanzia eneo la Ngudu mjini kuelekea Jojiro umesainiwa tarehe 19 Januari mwaka huu 2024. Serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuendelea na ujenzi kiwango cha lami kwa awamu kwa sehemu iliyobaki. Asante sana Mheshimiwa.